Yaani hamna kitu kibaya kama kitu ambacho ulichokihudumia afu unakuja unatolewa nishai. Au kitu unachokihudumia afu unakuja unakuta kinatumiwa na mtu mwingine ambaye hana mpango wa aina yote. Angalia sasa, ilikuwa sio riziki yangu. Wamekuja kutumia watu wengine ambao hawajatoa kitu cha aina yoyote. Wanapata faida sana kwa yule mtoto sasa hivi. Ilikuwa sio riziki yangu, kwa Mwenyezi Mungu hajanipangia hivyo.
Somesha kama baba kawaida, au kwa kuwa wewe mwenyewe maisha yako yalikuwa mabovu, kuna muda ulikuwa unampiga chenga?
Mimi ndio maana nakwambia nilikuwa baba wa familia. Kwa hiyo tuliishi familia nzima wote, mimi ndio nilikuwa baba mwenyewe. Yaani kutoka shule kuja pale lazima mkutemee baba yako. Yaani mimi ndio nilikuwa nalisha familia Tandale. Mimi mwenyewe ndio tulikuwa tunakaa tunaishi pale. Mimi ndio nilikuwa baba. Akifanyiki kitu bila mimi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mzee mwenye nyumba. Yeah.
Mzee mwenye nyumba,
Yeah.
mahitaji yote ya familia unatoa.
Nadhani unafahamu baba, nadhani wewe sasa hivi ushakuwa mkubwa. Ukishakuwa baba, ukikaa kwa mke ni baba, ukikaa kwa wakwe ni baba. Wewe ndio unakuwa tegemeo kwa nini? Kwenye familia. Yaani mimi ndio nilikuwa tegemeo kwenye familia, mimi ndio nilikuwa naisha familia. Na ilikuwa hamna kitu chochote kifanyike bila mimi. Yeah.
Na katika kuachana, labda mligombana au mliachana vizuri tu kwamba mimi hapa natoa matumizi kama kawaida, lakini nitakuwa kwangu hapa hapa Kagera.
Haya masuala yalikuwa ya kifamilia, yalikuwa mambo ya kiundani, ugomvi tu wa kawaida. Nadhani familia zenyewe zinakaa tu, unaweza kukuta watu wanacheka, lakini ukiondoka nyuma watu wanagombana vichizi. Ni vitu ambavyo vya kawaida kwenye familia kugombana ipo. Mtu anaoa leo, unaambiwa baada ya miezi 6 ameachana, mwingine ameoa leo, kesho anamwacha mke. Yaani inakuwa tu inatokea tu katika familia, kila mtu na familia yake, kila mtu katika familia wanakuwa. Ndio maana utakuta mtu wakifisha miaka 20 au 40 kwenye ndoa wanasherehekea, ujue. Wanafanya mafanikio yao katika miaka 20 waliofika kwenye ndoa. Sasa utakuta kama ndoa za sasa hivi, utakuta watu wanaoana sasa hivi mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani ukiisha tu balaa, huyu karudi kwao, huyu kaenda katimka hivi, katimka hivi. Yaani maisha ndio yalivyo. Sasa usitegemee sana watu sisi wanavyokaa katika maisha kama wanaelewana kila siku. Unaweza ukaja mgeni lakini usiambiwe kiundani zamani, lakini sasa hivi ukija mgeni utajua tu kama watu wanagombana. Utakuta huyu yuko hivi, haiko bana, asijui kwa. Lakini zamani mtu anaweza kaja kugombana na mke wake ukaondoka usijue lolote. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa na busara na hekima tofauti na watu wanaoana sasa hivi kwenye kimaisha.
Okay, tumeona upande wa Diamond kama mtoto wako, hata kama baba mlezi, lakini kuna nyayo zako anafuata. Kwa mfano hili la kuwa na familia tofauti tofauti, mara Uganda, Kenya, hapa Tanzania, kwako hilo unalionaje?
Ni swala la kawaida, kwanza na uwezo wa kuhudumia na anako anafuata atafanya nini? Kipato anacho, hiyo ana uwezo kama Swati. Swati unamfahamu? Ana falme Swati ana ngapi?
Wanawake wengi kweli kweli.
Sasa ndio kama hiyo uwezo kutokana na nini? Uwezo. Sasa mtu kama uwezo huna, hicha Swati kuna kama huyo aliyopata madini mengi Masai.
Raiza.
Ana kijiji, ana watoto sijui mpaka akafika mashule yake. Yaani yeye kutegemea na kipato. Kile ni kipato na uwezo, na mtu ana nguvu zake. Anataka ni kidume, ana uwezo wa kufanya hivyo, na yeye sometimes dini inamruhusu. Tatizo tu linakuja kosa ile kuendelea kufuatilia kiundani, lakini ana uwezo wa kuoa kwa sababu unajua kikubwa katika kala mwanamke matunzo. Yeah, mimi na imani ana uwezo wa mwenyewe ni mhangaikaji, ana uwezo wa kufight, yaani ana uwezo wa kila kitu kusema kweli. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya yote, na bahati mbaya bado mtu mdogo damu na nani, hata wewe sasa una hela afu unajishoboka, afu watu wenyewe wakali kiwango, unaweza ukaharibu tu itavyokuwa, acha hiyo. You know, mambo ya pesa, mambo ya pesa, mambo ya pesa, pesa.
Lakini ye mwenyewe anaona kwamba kuna maisha, kuna kupanda na kushuka, kwamba kuna kipindi inaweza ikafikia ikawa kama hali yako, watoto wake wakawa wapo juu, ikatokea mama zao anawaza, bwana, sisi tulikupa tuko kwa Westa, lakini hawa watoto walikuwa sio wako. Yale yale anarudi ya mzee Abduli. Hilo kwako unalionaje?
Hilo swala la kawaida kama yeye mwenyewe ishatokea kwa Hamisa Mobeto, nadhani wakati mpaka akapelekwa mahakamani. Nadhani kama atafungua kwenye mtandao alisema, basi sometimes unaweza ukalaumu wazee bwana. Kumbe watoto wa kina mama nao kumbe sio bwana. Nikaona kumbe naye sometimes inakurudia. Yaani hiyo ipo, ikaja tena akamrudia kwa Zari. Zari alitaka kumtolea nje huyo. Lakini ndio hiyo, yaani lolote unalofanya unalipiwa hapa hapa duniani. Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya maisha, ni matokeo yanayotokea kwenye dunia.
Tunapata mitihani kwa Mwenyezi Mungu hapa hapa tunaiona. Nadhani sio mimi mara ya kwanza. Au sio tu baba ndo sometimes anatoaga na hata wako watoto wa kiume waliopata wenye uwezo wamekataa mama zao wametoka shamba huko. Bahati mbaya mama alipika pilika alitoka, lakini akaja akakuuliza mwanae, anakuja anamkuta mwanae tajiri, anaenda kwa mwanae anamwambia wewe sio mama yangu bwana, achana na mimi. Na anapewa introduction zote, mtu anamkataa, ameshaona mtu anamkataa mamake, bora mama kabisa. Lakini anaambia sio mama yangu, achana na mimi. Na kweli hiyo nimeona kabisa. Nimeona na kweli yule mtu alikuwa na uwezo mpaka sasa hivi kabaki gari moja, hiyo gari imemsumbua kichizi daladala. Inapiga nani hilo Kigogo Posta Kigogo, yani imebaki moja tu, hali imekuwa tight. Sasa vitu kama hivi vinatokea duniani ujue. Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanamume, sio kwa wanawake wapo. Na usizanie kama mtu anayetupa mtoto ni mwanamume tu. Hata kina mama wapo wanatupa watoto vile vile. Ndio nasema ipo tu migongano kwenye dunia, yani vitu vyote vipo. Sasa inakuja kutokana na nini mpaka mtu anapata lawama mwanamume? Au anasema mwanamume kama acha mtu nini? Kipato. Kipato, unajua mtu kama bahati mbaya imetokea dharura, afu mtu ambaye uliomwacha au uliotokea complain amekuja kupata. Sasa hata na shobo kwa sababu ya nini? Uwezo. Mali, yani uwezo. Sasa kama angekuwa na kitu lakini ushawahi kusikia mtu maskini alafu kamfuata babake maskini, kisha kumsikia anamtafuta? Hamna hiyo idea. Lakini kuna watoto wapo maskini wapo wanatafuta wazazi wao maskini mpaka wanatokaga kwenye maredio. Na kuna wapo, kuna watoto, kuna wazazi wanatafuta watoto wao wakenda wanakuta wote maskini. Sasa sijui niongee nini hapo, jinsi ninavyojichanganya mimi mwenyewe, lakini ni vote vipo kwenye nini? Kwenye dunia vinatokea. Lakini mimi naona kikubwa sana mtu ukimpalata mwenye kipato. Kama mimi hapa mimi naonekana shobo kwa sababu mtu yule anaonekana ana uwezo, ana kipato, lakini na imani kabisa tungekuwa tunaishi maisha kama ya mwanzo, kama walivyokuwa wanavyokuja hapa, wangekuwa wanaendelea kuja tu kama kawaida. Kwa sababu fikiria mwanzo kwa kuja yeye, mama yake, ndugu zake, piga story nini. Sasa imekuwaje tena uwezo? Ndio nasema ogopa sana pesa. Pesa kitu kibaya sana. Yeah, kipato kitu kibaya sana.
Lakini kusikitika sana inaweza kamkata labda mwanao. Unajua kuna zile laana za wazazi. Kwako ikoje, unasikitika au uliamua usamehe tu?
Ameshasamea irudi. Sema niliongeaga maneno mengi sana. Yakatokea wakubwa wenzangu na wengine walionizidi wakaniweka chini. Wakaniambia kisichokuwa riziki akiliki, usiforce, acha. Basi mimi nimeacha kusema kweli, lakini mwanzo nilikuwa nanungunika mpaka nilifikia nadhani nilisoma mpaka kwenye magazeti mambo mengine nilikuwa nazungumza, usikifa usinizike. Na jina langu asitumie kabisa, mimi sitaki. Lakini kaja tukaachana nao. Kwa hiyo mimi nimeacha sasa hivi anatumia jina langu kama kawaida. Yule Diamond kama Diamond, lakini katika makaratasi ya ofisi anatumia Nasibu Abdul Juma, katika passport Nasibu Abdul Juma, katika mikataba, katika nyota zake, utafutaji wa kila kitu anatumia nyota yangu mimi. Sasa ishatoka hiyo, nadhani kubadilisha kuweka Nyange pale inaweza likabumbuluka ikawa tofauti ya maisha. Kwa hiyo mimi nimesamehe, nimerudi kama kawaida na mimi nipo, maisha yanaendelea. Unajua hasira mbaya, hasira hamna kitu kibaya kama hasira. Mfano unaweza kumkuta mkeo umemfumania afu baadaye kaja umemuua au umempiga afu ukamuua. Afu baadaye umeukalia ukuta unakojolea debe afu unaona, kwani nimefanya hivi? Wakati wanawake kibao. Kwani yaani unajilaumu kilichotokea, ndio nasema hasira. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hasira. Mimi imani sio mimi, hata wewe swali ingekukuta. Ingekuwa yaani hata singekuwa kwamba umeoa sio mtoto wako, umemkuta tu mwanamke na mtoto wa kambo afu umemlea yule mtoto afu umemkuta amefanywa hivyo, lazima hasira. Yaani hamna kitu kibaya kama kitu ambacho ulichokihudumia afu unakuja unatolewa nishai. Au kitu unachokihudumia afu unakuja unakuta kinatumiwa na mtu mwingine ambaye hana mpango wa aina yote. Angalia sasa, ilikuwa sio riziki yangu. Wamekuja kutumia watu wengine ambao hawajatoa kitu cha aina yoyote. Wanapata faida sana kwa yule mtoto sasa hivi. Ilikuwa sio riziki yangu, kwa Mwenyezi Mungu hajanipangia hivyo. Lakini mimi alitumia vyangu na alikula vyangu. Umeona? Sasa ilikuwa sijapangiwa, sasa kwa hiyo ilikuwa sio riziki. Kwa hiyo na mimi kupata maneno kwa wakubwa na washikaji, nikapata supporter. Nimesahau, nimeacha, maisha yanaendelea. Sasa mnakuja kunikumbusha nyinyi hapa mkinioji ndio mnanikumbusha. Lakini sasa hivi nishasahau kabisa kabisa.
Lakini kuna mahusiano gani kati ya wewe, mama Diamond, Uncle Shamte, yani labda uhusiano wenu wa mawasiliano, mnaweza kuongea tu kawaida au mna chuki kimoyomoyo, mnachekeana tu kijino pembe au ikoje?
Mimi kwa manasibu tangu ongelee swala hamna, hatujazungumza. Lakini imani kama ikitokea dharura nikiwa na shida nini nikimwambia anaweza kasikia. Shamte ndo hana tatizo kabisa. Shamte mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, naweza nikampigia hata simu sasa hivi muda wote na issue. Akanipokelea kwa heshima zote, tukaongea, hatujawahi kuvunjana heshima. Ni mtu muungwana, anajitambua, ana shughuli zake, ana pilika zake, anajua tuko kwenye maisha ya kawaida. Kusema kweli kwenye familia kule hatujibiani mabovu. Sasa labda mimi ndo naongea sana kwa sababu nakuwa ya uchungu imeniganda, lakini wao wako fresh na maisha yao wamekaa kimya, wanatumia hela zao, maisha yao yanaendelea. Sema mimi nilotupa na upigwa teke ndo roho inanuma, maumivu makali, kikishika maumivu. Ndio inakuwa inanikumbuka nyinyi mkija mkinioji, ikirudi pale inakuwa kama nikumbusha, lakini ndio nishasahau, ishatokea, imetokea basi. Kwa sababu kuna mtu unafiwa na mwanao, mama yako mzazi, unaweza kufiwa na mkeo, lakini lazima ufanye nini? Usahau, kwa sababu nayo itakutokea. Kwa hiyo uelewe, hata wao wapo katika mara, lakini wataziacha, watakuja kufa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo usahau na kusamehe ni vitu muhimu. Mwenyezi Mungu kapanga hiyo hivyo.
Tumuongelee mtoto wako wa hiari Zubeda. Ni mtu wa aina gani kwanza na mlijuanaje?
Zubeda ni mtu wa aina tofauti peke yake, mimi sijawahi kuona. Kwanza ni mtu wa tofauti sana. Mimi naona sasa hivi ni mtoto wa hiari, nasema ndio ni mwanangu wa ukweli. Yaani sijaiona unajua. Watu wanasemaga kutoa moyo sio utajiri, basi ile kutoa kweli atoka kwa babake. Pia bila vile nikosa kufanya ungwana vile kumwambia Abdalla Kafuno naye. Naye rafiki yangu sio rafiki kwa hivyo, yaani huyo ndugu yangu wa kufa wa kuzikana. Yaani mimi naamini nikidondoka hapa muda wote siozi. Nikidondoka asubuhi saa 7 nazikwa. Kwanza kuanzia watu wa mtaa na watu wa pembeni na watu ambao watasikia na familia yangu akina Bi Masika,